Viti havina mikoba.
Afisa mkuu wa uvuvi katika idara hiyo ndugu Mohamed Chum Dago kuhakikisha wanafuata sheria ikiwemo kutumia zana zisizoharibu mazingira ya bahari. Amefahamisha kuwa idara yake ina jukumu la kuhakikisha rasilimali za baharini zinatumika vyema ili zilete faida kwa wananchi na taifa kwa ujumla, na amewataka viongozi wa kamati za uvuvi kukaa pamoja na wavuvi kwa kuwapa mafunzo juu ya utekelezaji wa sheria za uvuvi.
Kwa kweli kuna taratibu ama sheria ambazo zimewekwa za uvuvi, usimamizi wa uvuvi katika nchi yetu, ambazo lengo lake kubwa ni kuwezesha wavuvi kufanya kazi zao vizuri na kupata tija kutokana na shughuli zao za uvuvi. Kwa hiyo kama idara sisi muda wote tunashauri na tunahimiza na tunaelekeza wavuvi wetu kuzingatia sana sheria tulizoziwekea na taratibu ambazo tumeziwekea. Kwa kufuata taratibu na sheria hizo, tunaamini kwamba tutafanya kazi zetu vizuri na tutaweza kupata tija kutokana na shughuli zetu za uvuvi.
Kwa upande wao, wakipokea fedha hizo, baadhi ya wavuvi walioharibiwa vifaa vyao ndugu Mchuku Ame na Ahmad Suleiman wamepongeza idara ya uvuvi kwa kuwapatia fedha hizo na kuwashauri wavuvi wengine kutochukua sheria mikononi inapotokea mizozo juu ya swala hilo.
Kuwasisitiza kwamba tuwe na vitambulisho kirasmi, maana kweli sisi tumekwenda kule karatasi ya sheha na ya dago kirasmi ilikuwa hatuna, lakini leseni ilikuwa tunazo. Kwa hiyo.
Shauri sana wavuvi wetu wa shehia ya Chukwani au shehia nyingine kufuata taratibu. Taratibu zilizowekwa na serikali ni sawa sawa na msumari ambao zimefuata njia ambayo iko sahihi na tumezipanga sisi wenyewe.
Mapema meneja wa hifadhi ya Minai ndugu Anas Masud amesema idara ya uvuvi haikubaliani na wavuvi wanaoweka dago kwa wakati usioruhusiwa. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.